Mashirika ya kimataifa yalitunyima fedha kwa sababu ya mradi huu. Wingi wa maji ambao uko pale ni mengi kiasi kwamba imewekwa mkabala pamoja na water bodies zingine ambazo ni kubwa kama Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa. Mkandarasi aliagiza tani 2000 za steel za nondo kutoka nje. Serikali ikazirudisha ikasema haitowezekana wala hatutokubali. Kijiti kilipokezwa kutoka kwa Rais Magufuli, Mungu amrehemu, kwenda kwa Samia Suluhu Hassan. Tumefikia kiwango ambacho tunaweza tukauza umeme nje, tuka export umeme. Ndio yale alikuwa anasema Magufuli, vita vya kiuchumi ni vibaya sana, na ndio hivi ambavyo tunapigana.
Nilipokuwa nikizungumza ndugu zangu kwamba hii ni vita ya uchumi na vita ya uchumi ni mbaya kuliko vita ya kawaida.
Katika kitu ambacho kinatutafuna sisi, tunadogosha maendeleo yetu, tunadogosha maheroes wetu. Wana Fuse, katika kitu ambacho tunatakiwa tujivunie ni bwawa la Mwalimu Nyerere, JNHPP. Sasa nataka nikupe mambo 10 ambayo kila Mtanzania unatakiwa ujue kuhusiana na hili bwawa. Namba 1, vision ilianza na Mwalimu Nyerere. Alifika mpaka pale na akasema, nina paraphrase, haya maji ipo siku yatatafutiwa kazi, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa ni maji yanapita kama maji yengine ya mto, hayakuwa yameongezewa thamani. Kwa hiyo vision ilianza na Mwalimu Nyerere, lakini marais wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walihusika kwa njia moja au nyingine. Namba 2 ambayo inatakiwa tuwe proud, inatakiwa tujivunie, ni kwamba ilikutana na changamoto za kila aina, za kindani, za nje, za kisiasa, za kimazingira, za kifedha. Mashirika ya kimataifa yalitunyima fedha kwa sababu ya mradi huu, lakini mwamba Rais Magufuli akawaambia, akiwa yeye ndo rais, makamu wake akiwa Samia Suluhu Hassan, tuangalieni tukiifanya kwa fedha zetu wenyewe. Tarehe 26 Julai mwaka 2015 akaweka jiwe la msingi na aliusimamia mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoamua kumchukua na akauacha ukiwa na asilimia 33. Jambo la tatu, mradi huu thamani yake ni trilioni 7.452. Sasa hii ndio sehemu ambayo tunatakiwa tujivunie. Tumejenga kwa hela zetu wenyewe 100%, no msaada. Tukiamua tunaweza. Sasa naomba nikupe takwimu kwa ufupi, kwa haraka haraka. Thamani ya mradi ni trilioni 7.452 za Kitanzania. Ina ujazo wa maji bilioni 32.782. Kimo chake nikimaanisha depth ni mita 130. Upana ni kilomita 1. Urefu ni mita 100. Eneo la mradi ambalo ndo mradi mzima umefanyika ni kilomita 1300 mraba. Zimetumika simenti, zimetumika kokoto, zimetumika nondo. Zimetumika tani milioni 3 za simenti, zote zikitoka ndani ya Tanzania. Zimetumika tani 54,000 za steel, chuma za ndani. Eneo lililochimbwa ni 4 km square, yani excavation. Zege lililomwagwa katika project hii ni metric ton milioni 7.5. Sasa mradi huu utaongeza takriban nusu au utadabo mara mbili ya uwezo wa umeme wa Tanzania. Kwa specific, utachangia asilimia 45 ya umeme kwenye gridi ya taifa. Una mitambo 9 na kila mtambo, turbine zile, inazalisha megawati 235. Mpaka kufikia Aprili mwaka 2025, mitambo yote ilikuwa inafanya kazi kwa ukamilifu. Jambo la nne unatakiwa ujue na ujivunie, material zote ambazo tumezitaja, iwe ni simenti, iwe ni kokoto, iwe ni mchanga, iwe ni nondo, zimetoka Tanzania, zimetengenezwa Tanzania. Jiulize, zimetoa ajira kwa watu wangapi? Na nikupe tu dondoo hapo kwamba ili ujue serikali ya Tanzania iko serious kiasi gani na hili jambo. Mkandarasi aliagiza tani 2000 za steel za nondo kutoka nje. Serikali ikazirudisha ikasema haitowezekana wala hatutokubali kununua steel nondo nje wakati tunazalisha. Kwa hiyo zile tani 2000 zilirudishwa na tani zote 54,000 zilinunuliwa hapa hapa Tanzania. Jambo la tano natakiwa ujue ni kwamba kijiti kilipokezwa kutoka kwa Rais Magufuli, Mungu amrehemu, kwenda kwa Samia Suluhu Hassan. Alipokea mradi ukiwa na asilimia 33 na sasa hivi tunavyoongea ameukamilisha kwa asilimia 100. Naomba tuweke nukta kidogo hapo. Mimi binafsi kama DJ Sma huwa sijali kwamba sio kila mtu aje na jambo jipya.
Tukiweza kuwa na continuity, alianzisha mradi akaja akapokea mwingine akaikamilisha, that's more than enough. Na hiyo tumeiona kwa ukubwa sana na ubora sana kati ya awamu ya Magufuli na awamu ya Samia Suluhu Hassan. Miradi iliyoanzishwa na hayati Magufuli, iwe ni SGR, iwe ni hiyo, iwe ni miradi ya bandari na mingine, imepokelewa na imekamilishwa na mingine inaendelea kukamilisha, na heko kwa hawa marais wawili kwa uwezo wa kukamilisha miradi ambayo mmoja alianzisha, mwingine akaendeleza na kuikamilisha, na mingine inaendelea na mingine inaboreshwa. Julius Nyerere Hydropower Project iko wapi? Ipo Mto Rufiji, katika hifadhi ya Selous, nadhani mnafahamu Selous Marathon, kati ya mkoa wa Pwani na Morogoro, lakini impact yake itakuja kusaidia nchi nzima. Kama mtapenda, naweza nikatengeneza video ya details kuanzia mitambo iliyopo mpaka usafirishaji wa umeme ambao kutoka pale unaenda mpaka Chalinze, Chalinze inagawa kama inaenda Dodoma, Dodoma inaenda Dar, inaenda Dar. Mnaweza mkaniambia kwenye comment section niifanye in details. Jambo la saba ambalo pia najivunia na ninatamani isambae kwenye vitu vingine. Mwanzo ilikuwa haitwi jina la kizalendo, ilikuwa Stiegler's Gorge. Sasa hivi inajulikana kama Julius Nyerere Hydropower Project. Kwa hiyo imebadilishwa na kupewa jina la kizalendo. Jambo la nane ambalo natakiwa ujue, inazalisha megawati 2115, almost 50%, au ina double uwezo wetu wa kiumeme. Tumefikia kiwango ambacho tunaweza tukauza umeme nje, tuka export umeme. Jambo la tisa ni kwamba ukilinganisha na project zilizopita, yenyewe uwezo wake ni mara 10 ya bwawa la Mtera. Kwa hiyo utapata kuelewa project ni kubwa kiasi gani. Jambo la 10, wingi wa maji ambao uko pale ni mengi kiasi kwamba imewekwa mkabala pamoja na water bodies zingine ambazo ni kubwa kama Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa. Sisemi zimelingana, lakini wingi umeikaribia, yani inawekwa on the same group. Ninafarijika kwamba huu mradi pamoja na kwamba ulipigwa vita na watu wa ndani Tanzania hii, ukapigwa vita na watu wa nje, tukanyimwa fedha, tukanyimwa uwezeshaji, watu wakaleta bla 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 nyingi. Umetengenezwa na Waafrika kati ya Tanzania na Egypt. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba Waafrika tukiamua tunaweza. Alafu the best thing ni kwamba mradi wetu hauna mgogoro. Moja ya miradi mingine mikubwa ni mradi wa Ethiopia, lakini ule una mgogoro na Egypt. Sisi wa kwetu Mungu amejalia hauna mgogoro wowote. Na wakati unajengwa, wale watu ambao kazi yao wao ni kukosoa kosoa wakaanza, oh, Waafrika hawana experience, hawana uwezo, hawana ujuzi wa kufanya hii miradi wenyewe, bila wazungu hatuwezi, bila kwenda kurambaramba miguu ya nchi za wazungu wazungu kule hatutoboi. Naomba nikwambie, jipige. Naona hii bendera hii, jipige kifua, imetengenezwa na Waafrika. Hela yote 100% hatujaomba msaada nje, hela yote imekuwa financed na sisi wenyewe wa Tanzania. Hayo ni mambo 10 ya haraka haraka ambayo unatakiwa ujue, na nakuachia na dondoo moja. Wakati Mwalimu Nyerere miaka 80 huko alitaka kuiendeleza hii, akaomba, akaekewa mizenguo mingi. Oh, mahitaji yako ya umeme hayaendani na hili bwawa. Ili bwawa uwezo wake ni mkubwa, kwa hiyo mahitaji yako ya umeme bado ni mdogo, usifanye hii project na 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 na. Wengine wakasema mambo ya kimazingira, wengine wakasema hivi. Kwa hiyo ndo yale alikuwa anasema Magufuli, vita vya kiuchumi ni vibaya sana, na ndo hivi ambavyo tunapigana na Waafrika na hususan sisi wa Tanzania tujifunze kuwa proud katika kitu ambacho kinatutafuna sisi. Tunadogosha maendeleo yetu, tunadogosha maheroes wetu, tunadogosha uwezo wetu. Matokeo yake tunakuwa tuna utumwa wa kifikra kutukuza vya wenzetu na kuona kwamba bila wao hatuwezi, vya kwao ndo bora, tunawahitaji wao. Lakini ukiangalia mashujaa wetu, ukiangalia projekti zetu, ukiangalia vitu vyetu, tunavidogosha. Hiyo ni moja ya slave mentality, ni utumwa wa kifikra. Naomba kila Mtanzania ambaye ni mzalendo, weka siasa pembeni, weka ushabiki pembeni, tujivunie tuna bonge moja la mradi. Na nimesikia baadhi ya watu ambao inaonesha jinsi gani ambavyo ni kama nzi. Mimi napenda sana kutolea mfano wa nzi. Nzi anaenda kwenye vitu vibaya vibaya, vichafu vichafu, mapungufu. Ataenda chooni, ataenda kwenye matunda yaliyooza, ataenda kwenye jalala, ataenda kwenye pipa la taka. Matokeo yake anatengeneza nini? Magonjwa, kipindupindu, watu wanakufa. Nyuki on the other hand anatoka anaenda kwenye maua, Anaenda kwenye bustani, anaenda kwenye miti mizuri, anaenda hata watu ambao mnakunywa juisi ya miwa utakuta pale anakuja anachukua ile sukari ya miwa. Matokeo yake ni nini? Anatengeneza asali ambayo ni dawa kwa watu. Sasa kuna watu wamesema white elephant. Nimesikitika sana kusikia kwamba tumetengeneza mtambo mkubwa ambao unazalisha, lakini hatuna njia za kusafirisha. Ukimsikia mtu wa hivyo inanisikitisha, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa hatua. Yaani tulitakiwa angalau waseme sasa hivi tumetengeneza uwezo wa kuzalisha, tuongeze bidii na kasi kuongeza uwezo wa kusafirisha. Kila kitu kinakuja na wakati wake. Unapoanza kujenga nyumba, unachimba kwanza msingi, then unaweka msingi, then unapandisha matofali, then itafika kipindi utaweka lenta, then utakuja utaezeka, utaweka paa, then utakuja utapiga rip, then utakuja utaweka tiles. Sasa sisi tumejenga nyumba, unasikia mtu nyumba yenyewe umejenga hata tiles hujaweka, hata rip hujaweka. Jamani, si kuna utaratibu? Kwa hiyo kuna watu ambao they are very disappointing. Badala ya kusema tumefanya mradi mzuri, tumefanya kitu kizuri, tuna mapungufu kwenye njia za usafirishaji, kwa hiyo tuongeze nguvu, watu wamekaa wanaanza kupungua. Na watu kama hawa hata Mungu hawapendi, hapendi watu ambao ni watu wa kulalamika lalamika, watu wa kukosoa kosoa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatutafutia tu sababu ya kutusamehe, ya kutubariki, unaweza ukatoka asubuhi umefanya madudu madudu mengi, ukafika sehemu ukaona mtu anahitaji labda maji, ukamnunulia maji, ukampa jero, akakushukuru. Ile ikawa ni sababu ya kukufutia madhambi yako na kukupa baraka. Kwa hiyo tujiepushe na watu ambao wako negative. They have a problem to every solution. Mtu unaleta solution, they have a problem, wana tatizo nalo. Kwa hiyo Tanzania tubadilishe mentality yetu. Huu ni mbonge la mradi. Kama unataka details za ziada, tukutane kwenye comment section. Nini maoni yako? One love. Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, Personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.